Nasikia niko na raha sana sana sana. Najua sitakula shida ya kijiji tena. Sijui hata nikiambiwa nichinjie president nitamchinjia vile nasikia. Kwa majina ninaitwa Anjerusha Muthoni. Mimi ni mkaaji wa Mukuru kwa Reuben. Hapa pahali tuko ni Reuben, area inaitwa Diamond. Ninaishi hapa na watoto wangu, niko na watoto watatu na wajukuu wanne. Mimi ni single mother na si single mother, ni mzee baba yao aliaga. So nilibaki nikiwasukuma tu peke yangu. Hii hustle nina hustle, mimi nauzanga tu t-shirts. Hiyo ndio tunakula, ndio tunakunywa, kidogo tunapeleka shule. Si unaona anatembea na gumboot. Umenipata nikihustle na huko na gumboot. Hapa pahali si pazuri. Nilienda kwa cyber, nikaingia kwa e-Citizen, tukafuatilia vile ilikuwa nasema, nika apply na Mungu akanijua shida zangu akanionekania na nikafaulu na nikapigiwa simu nikaambiwa niende nijaze vitu zote. Tuliambiwa juzi, tuliitwa masomo pale, tukaambiwa hamtuwezi hama na kuku, lakini Mungu ni mwaminifu. Nilikuja nikaongea na jirani yangu juu kona zangu na zake tulikuwa tunaliza pamoja, akaniambia hakuna shida, nitamwachia, nitakuwa tu nakuja kuangalia, lakini atabaki nazo. So nilikuwa nimesema nitauza, lakini akaniambia hakuna haja ya kuuza, atakuwa ananiangalilia, nakuja tu mara kwa mara tunasaidiana. Maisha na pale kulingana vile nilizunguka kwa zile nyumba, hata sasa nasikia ni kama niko ndani juu niliona choo iko ndani, maji iko ndani, stima iko, lakini hapa pahali tunaishi choo tunatumia watu wengi na iko nje, bafu ni moja inatumiwa na watu wote, maji ni shida. So saa hii nafurahia juu najua maji pale haina shida. Mara ingine inakosa, tunaenda kutafuta maji mpaka Njenga ama tunaenda Lungalunga kutafuta maji. So hiyo ni kitu kwanza nasikia imenifurahisha. Pahali choo nimeona ni yangu, kabafu ni kangu, kila kitu niko tu pale nakaa maisha. Ninaona hata nitarudi 18 years kulingana na ile maisha nimeona iko pale. Saa hii ninaweza ambia watu hii kitu ni real, kwa sababu mimi mwenyewe niko na nyumba. Saa hii naenda kuhama, yule mtu atanisikia pahali popote nikiongea mimi anione ama anipigie simu akuje atembee aone ni ukweli. Mimi nimesema ile kitu yoyote president anatuambia ni ukweli, hakuna uongo iko pale.
The first priority of this project is to get the people living in Mukuru to come and live here. 3,000 shillings they are paying rent there. They will come and pay 3,000 here mortgage.